Mpira dakika 45 za kipindi cha kwanza cha pili. Kaka vipi?
Safi.
Amani ipo?
Safi ndugu yangu.
Imeonekana umepoa sana. Poleni kwanza kwa matokeo.
Asante sana.
Unadhani eneo gani USM Alger wamekuwa bora zaidi kuwaweza kuwanyima nafasi klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Jamaa wako vizuri kwenye kiungo. Kwa kweli wame vizuri sana, wameshambulia. Basi bahati imekuwa kwao. Wao wameshinda, basi goli la ugenini limewasaidia, wamechukua ubingwa leo.
Hili goli la ugenini, ushauri wako wewe labda huenda ikawa likafutwa ile goli la ugenini ili mwisho wa siku tukafanana na kule Ulaya. Unadhani lina ubora gani hili goli la ugenini? Lina hasara ama lina faida?
Alina hasara kwa sababu kama hapa kwa wenzetu hapa ilikuwa sasa tunao kwenye dakika baada ya kuingia penalty, lakini kwa wenzetu kwetu sisi lina hasara kwa sasa. Unaona hapa 2-1-1, 2-2 wakafaidika na goli la ugenini, lakini naona lingefuta ingekuwa ni bora zaidi. Fainali ingekuwa ni bora zaidi kwa sababu ingekuwa sasa ingekuwa dakika 30 au saizi inaendelea. Lakini kwa sababu goli ugenini basi
Na hii kuwa fainali mbili nyumbani na ugenini, labda huende kawa inaathiri ubora wa michuano hii ya fainali.
ndio inasili itakuwa fainali moja. Kama wenzetu kama Ulaya yani. Kwa Ulaya fainali moja inapangwa nchi fulani ikacheza fainali ingekuwa ni bora zaidi. Yaani tunashauri ingekuwa bora zaidi ingecheza fainali moja.
Una nini cha kumwambia Nabi kwenye msimu huu wa 2022 2023? Una cha kumdai?
Sina cha kumdai kwa Nabi. Yaani hakuna cha kumdai Nabi, matokeo ya mpira.
Kuingia kwa Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Jesus Morocco na Farid Musa, bado Yanga waliendelea kustruggle kuweza kupata matokeo. Unadhani eneo gani labda USM Alger walikuwa wamebana zaidi ili mwisho wa siku kuiziba ile mianya ya club ya USM Alger?
Tulishambulia kawaida, sema zetu walikuwa na faida, hata mpira ukitoka nje unaona unavyocheleweshwa, tukaumia, mtu kaanguka. Unajua Arabu kwao wana faida sana kwa ile faida ya kulala, ya kufanya nini, mpira mpaka wanaokota mipira ndio wachezaji walikuwa ndio wachezaji wa akiba yani. Kwa hiyo wenzetu wana faida kubwa, ndio imewasaidia zaidi hapo. Ukiangalia mtu kaanguka mpaka refa aje, mpira umetoka mpaka urudi uwanjani unachukua muda. Imewasaidia nayo vile vile
Hizi fitina ambazo wenzetu kule wanazozifanya, kuna kitu labda cha kujifunza sisi Tanzania?
kabisa. Sio kama mafataki hapa sisi tunazuiwa tusifanye tutoe mafataki, lakini angalau wenzetu pale mpaka mpira unasimama, lakini sisi hapa tulizuiliwa patake fataki wao ogope kufungiwa. Unaona, lakini wenzetu zimewasaidia, mpira umesimamishwa. Ina maana ile pressure ya mpira unaibana uwanjani unaipunguza. Mpira unasimamishwa, mara mbili sio kama umesimamishwa hapa mpira. Kwa sababu mafataki hayo hayo. Kwa hiyo wenzetu
Ubora wa Djigui Diarra, una nini cha kumwambia?
bonge la goalkeeper. Yaani katika aliyofanya usajili huyu Wadia anapewa maua yake. Yaani bonge la goalkeeper tumepata Yanga Afrika. Ni hasara kubwa. Kwa kweli kumpata mtu kama tena tutachukua muda tena.
Hapa ni makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African Jangwani, na tunazungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Ni